Wakitoa malalamiko yao kupitia shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, wananchi hao wamesema licha ya juhudi wanazozichukua za kulima mazao tofauti ya biashara, lakini bado serikali haijafikiria tatizo hilo na kuweza kulipatia ufumbuzi unaostahiki.
Kwa kweli hii barabara kwanza ndio inayotoa mazao mengi yanayotoka huko kaskazini.
Hizo njia hii mambo yote yanatoka huku, matikiti tunatoa na njia mbovu, wagonjwa kupeleka hospitali, wajawazito wengine wanazaa njiani, hawafiki hospitali, wengine wanafariki.
Njia hii bandari kubwa inaletwa ng'ombe kutoka bara, lakini hakuna anayoshughulikia.
Sheha wa shehia hiyo ndugu Hamisi Silima amekiri kuwepo kwa tatizo hilo na kusema kuwa wamejaribu kuchukua kila jitihada za kuhakikisha linapatiwa ufumbuzi, lakini hadi sasa limeshindikana.
Ningelimuomba waziri anayehusika na barabara, mkurugenzi au katibu wake mkuu au kiongozi yoyote yule wa chini yake, akaja mpaka katika shehia zetu hizi tatu, Donge Mchangani, Kiongwe Kidogo na Muwanda, akaja akaangalia barabara yetu ilivyo.
ZBC ilifika katika ofisi za halmashauri ya wilaya ya Kaskazini B kujua taratibu ambazo halmashauri hiyo imejipangia juu ya matengenezo ya barabara hiyo, ambapo kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kaskazini B ndugu Hamada Jumakheri amesema kuwa
Uanzishwaji wa barabara ile ya Muwanda ulitokana na serikali kuu. Sasa tutaishauri serikali basi kuona kwamba ile barabara inakamilika kwa wakati.
Njia hii takriban kilomita 5, ambapo wananchi wa kijiji hichi wanajishughulisha na shughuli za kilimo ikiwemo matikiti, matango na viazi, lakini wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ubovu wa barabara za kuweza kusafirisha bidhaa zao na kuweza kujipatia kipato kilicho bora. Nikiripoti kutoka Donge Muwanda, mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.